Na nimetoka straight nyumbani kwetu Eldoret nikafika hapa Nairobi. Hata hivyo maneno yangu yatakuwa machache na mafupi kama sketi ya malaya. Jambo ambalo nataka kuambia Bwana Ruto, mimi kama Mkalenjin, na ikihusu hii maneno ya strike ya madaktari, unajua sisi kama Wakalenjin, ile shida yenye nyinyi mnapitia Wakenya wengine, sisi hatuioni huku kwetu. Sisi kama Wakalenjin tunaenda hospitali na madaktari wako, madaktari wetu. Ukienda Eldoret madaktari wako wanafanya kazi, wamelipwa. Ukienda Nandi madaktari wamelipwa, si tunatibiwa tu. Ukienda Kapsabet, ukienda pande zingine za Trans Nzoia, sisi tuko sawa. Na ndio sasa munaona nyinyi kama kabila zingine others,
Leo ni msimu
munaona umuhimu ya kukua shareholder katika serikali. Nasikia huko kwenyu madaktari wamegoma, na hata mnatamani sana kwenda maandamano, lakini hamwezi enda maandamano. Na nimesikia mwingine hapa akisema ati baba leta maandamano ya mwisho, alafu mtaenda hospitali gani? Swali ni hiyo, mkipigwa marungu, marungu za matako, mvunjike mfupa za matako na vile huwa iponi, mtapelekwa hospitali gani? Mimi nawauliza nyinyi Waluhya na Wajaluo, tembeeni kwa majirani.
Wewe si Mjaluo.
Mimi ni Mkale. Tembeeni kwa marafiki zetu, mashareholder wenzetu kule Central, Wakikuyu wenzetu, muone venye mambo iko kule. Madaktari wamelipwa. Yes, madaktari wamelipwa, watu wanatibiwa, akina mama wanazaa. In fact hata walipi, hao ndio mashareholder. Yes, kwa hivyo Rigathi Gachagua siku nyingine akikuja kuambia kwamba hii serikali ni kampuni, na kwa kampuni kuna wenye kampuni na wateja wa kampuni, msifikirie ni mchezo. It is coming to unfold na mnajionea wenyewe.